Na ndipo tunasema watu walipe kodi jameni, ndio tuweze kupata maendeleo ambayo itakuwa ya manufaa kwa watu wetu. La mwisho, ni ndikwenda kwaria muno ni ya mwisho, kwa sababu sijapata nafasi ya kunena haya, lakini nitayanena kwa sababu nimeona hapa kuna magavana wengi, marafiki ya Peter hapa, nimeona pia kuna masenators kadhaa. Huwezi kukula ile ambaye hujapanda. Tunaelewana? Huwezi. Jameni, tunataka kaunti zetu zifanye kazi, ni kweli. Lakini ukienda uitishe pesa ambaye haipo, itatoka wapi? Tondu riu nĩmagĩtwĩtirie mbeca ici ciothe rĩ, githĩ matitwĩre kũrĩa ikuma? Niĩ tondũ nĩtũmahete iria twĩ nacio na iria tũĩ no tũhote kuona. Na vile Musalia alisema siku ingine pahali pengine tulikuwa, alisema kuna mtu mmoja peke yake anaunda pesa, na huyo ni mtu anaitwa Delaru na anaishi pale Nairobi. Sisi wengine wote ni tutoe jasho ndio tuone pesa. You cannot make money, you cannot print money. So jameni, tafadhalini magavana, tumieni ile mko naye kwanza, sawa? Ya? Sisi wote tupambane na ufisadi, badala ya pesa kuingia mifuko ya wachache na kunonesha tumbo zao, fanyinieni wananchi kazi. Nene gwedera mera. Na mimi nasema kama bunge ama seneti munasema waongezwe pesa, sawa sawa, kateni mishahara yenu, fanya yale mengine, mpatie county pesa. Mimi sina hiyo pesa. Haya, na ile rumena liwaya. Sisi hatuna pesa. Tumewagawia kulingana na ile ambaye iko. Hatuwezi kwenda kuunda pesa, hatuna factory ya kuunda pesa. Tunaelewana? Pesa ni jasho ya wananchi na ile iko ndio inaweza kutumika. We cannot get more than that. Kwa hivyo nawaomba kwa heshima kubwa magavana wetu na maseneta wetu, wacheni mastori mingi, chukueni ile ambayo iko, muanze kazi. Wananchi wanagojea miradi. Hata akinyeria hau. Mungu awabariki, Mungu awalinde. Mwenyezi Mungu amuweke mama wetu pahali pema, ampumzishe, ahuruke thayo ni undu wa wira uria arutite, na twi hamwe muno, tusonge mbele na kazi. Asanteni sana.